Takriban miaka 5 iliyopita. Leo nimeandika historia katika siku ambako nimeamka njema, nimeamka vizuri leo.
Miaka 5. He. Acha Kisugu.
Kwa mara ya kwanza kwenye bara la Afrika, timu ambayo inakuja kuvaa jezi zinazofanana na timu kubwa za Ulaya ni Simba Sports. Kwa mtu mwenye uelewa kama mimi, jezi za Simba Sports hazina tofauti yote na jezi za Manchester United, hazina tofauti yote na jezi ya Liverpool, hazina tofauti yoyote na jezi ya AC Milan. Moja ni jezi bora, kwa hiyo na ndio maana nimesababisha nimeamka salama, kwa na afya njema, na nitumie nafasi hii. Kila mwandishi wa habari anajisikia kuongea na mimi leo aje.
Wache.
Na kama ingekuwa ngumi, tunasema zile jezi ni pambano la utangulizi. Bado main card.
Bado kwa ile ni utangulizi tu.
Yes.
Mna test tu. Zipo zenyewe.
Kwa mara ya kwanza jana, Mungu ushahidi, maneno yananisikia. Nimepokea simu kutoka kwa watu wa Yanga 60 hawapungui. Wanahitaji kuona jezi za Simba na wanahitaji kununua jezi za Simba kwa ubora wake.
Watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga.
Yes.
Lakini sio wale ambao tunawafahamu.
Yupo mmoja.
Katika wale Kwenye ile list yako.
Yes, yupo. Yes, yupo. Yuko kijana mmoja, sio vizuri kumtaja jina ila nitataja sifa zake.
Yupoje huyo?
Anapenda sana kuimba imba.
Atoka Fumao.
Sijui unasema wewe sio?
Fumao ni Fumao tu.